Hallelujah, hallelujah, Mwokozi. Hallelujah, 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 Mwokozi. Hallelujah, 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 Mwokozi. Hallelujah, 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 Mwokozi. Nami ninaimba leo, hallelujah, hallelujah, Mwokozi. Kila mtu sema hallelujah, hallelujah. Inua sauti, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Kwake Mwokozi, hallelujah. Nasema wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi, sema wastahili, wastahili, Bwana Yesu wewe Mwokozi, oh, wastahili wewe, oh, hakuna kama wewe, wastahili Baba yangu, hallelujah, wastahili Baba, hey. Twakupenda, twakupenda, twakupenda Mwokozi Yesu, twakupenda wewe, kwa sababu ulitupenda. Hey, twakupenda, twakupenda Baba, hakuna kama wewe.
Kaya Handoroboshiarabose. Yeah.
Wewe ni Bwana Mfalme, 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 wewe ni Bwana Mfalme.
Wastahili na kupa moyo wangu Bwana, maana wewe ni Bwana. Inua mikono yangu nikuabudu, oh, Mfalme. Niende kwa nani? Kwako kuna uzima wangu Baba, nakuabudu, maana wewe ni Bwana. Mfalme.
Nasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walikuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Ukiwa sehemu yoyote unasikiliza ujumbe huu, iko nguvu inaenda kushuka juu yako ya Roho Mtakatifu, na upepo unaenda kuvuma kama siku ya Pentekoste. Upepo utakayeleta baraka zako, moto utakaochoma kazi zote za shetani juu yako, na nguvu itakayokufanya kustahimili misukosuko na majaribu mbalimbali yanayotokea katika safari ya wokovu. Ndio maana Yesu alisema, sitawacha yatima, naja kwenu, nitawaletea msaidizi atakayewaombea, atakayewafariji, atakayewaongoza. Na leo ina ujumbe hapo ulipo ya kwamba ipo nguvu ya Roho Mtakatifu inaenda kushuka juu yako wakati tunaimba wimbo huu pamoja nami, na amani ya Kristo itakufunika. Twende pamoja katika wimbo huu na Mungu akubariki. Roho nijawe tena, Roho, Roho nijawe tena, Roho nijawe tena, Roho, Roho nijawe tena, kama siku ya Pentekoste, Roho nijawe tena, kama siku ya Pentekoste, Roho nijawe tena. Upepo upunge tena, upepo, upepo upunge tena, upepo upunge tena, upepo, upepo upunge tena, kama siku ya Pentekoste, upepo upunge tena, kama siku ya Pentekoste, upepo upunge tena. Moto Kushuka hapo ulipo sasa, unaweza kufungua tu moyo wako. Ukiona ulimi wako unaanza kunena maneno usiyoyaelewa, wala usiuzuie. Sehemu yote ulipo, ahadi ya Baba ya kufunika sasa. Naona wingu la Mungu linatembea katikati yako sasa. Naona nguvu ya Mungu inashuka sasa. Fungua tu moyo wako ulipo hapo, mama yangu, baba yangu, kijana, binti, fariji anashuka. Mungu Roho Mtakatifu anashuka ndani yako sasa. Uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Uwepo wa Mungu uko pamoja na ofisi yako. Uwepo wa Mungu uko pamoja na gari yako sasa. Uwepo wa Mungu uko nyumbani mwako unaposikia sasa. Chumbani mwako ukiwa katika maombi sasa. Fungua tu moyo wako. Naona wingu la Bwana linafunika sasa. Naona Roho Mtakatifu anashuka sasa. Naona namna gani unavyohama kuelekea katika uwepo wa Mungu. Nami nasema ufunike, nami nasema ujae, nami nasema uzidi, na nguvu ya Mungu isikupungukie katika viwango vya kiroho katika siku za mwisho, kwa ajili ya kukabili mambo yanayokukabili kila siku. Neema ya Mungu kutawale. Haleluya, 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 haleluya. Jaa ufurike, jaa uzidi, jaa ufurike. Nakutakia baraka, nakutakia maisha mema, nakutakia mafanikio na ushindi kila siku kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Inua mikono yako mwambie Yesu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Mwambie kwa kumaanisha mbele za Bwana, mwambie Yesu tena, kila siku Bwana, kila saa Bwana, yeye ni kila kitu kwetu Bwana. Haleluya. Ongeza sauti mbele za Bwana, mwambie tena Yesu, kila siku, kila, haleluya, haleluya. Ongeza sauti yako mbele za Bwana, mwambie tena Yesu, kila siku Bwana, kila saa, yeah. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku Baba, kila saa, umwaminifu Bwana. Asubuhi, mchana na jioni, kila majira na kila wakati Bwana, umwaminifu Bwana. Unanilinda kila leo Bwana, unanitunza kila wakati Bwana, umwaminifu Bwana. Hey, kila siku, kila saa Baba, hey, Baba, umwaminifu Bwana, mwambie tena Yesu, kila siku, kila saa Baba, eh Baba, eh Baba, kila siku, kila saa. Oh, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana. Wewe ni mwaminifu kila wakati Bwana. Wewe ni mwaminifu kila wakati Bwana. Wewe ni mwaminifu kila wakati Bwana. Yeah. Hallelujah. Hallelujah.
Kila siku na kila saa umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa umwaminifu Jehova. Kila siku na kila saa Jehova umwaminifu Yesu, kila siku Yesu, kila siku umwaminifu Yesu, umwaminifu Yesu, kila siku, kila saa umwaminifu Yesu, umwaminifu Yesu, kila siku Yesu, kila siku na kila wakati wewe umwaminifu, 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 kila siku Yesu, kila saa
Mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa. Eh, Baba, eh, Baba. Kila siku, kila saa.
Oh Yesu,
Kila siku, kila saa.
Kila siku na kila saa umwaminifu Bwana, kila siku na kila saa umwaminifu Yesu, kila siku na kila saa.
Oh, haleluya. Kaa nami Yesu, bila wewe sitashinda dunia. Maadui zangu ni wengi, wanatamani kunimaliza. Kaa nami Bwana. Oh, haleluya. Yahweh. Kaa nami, ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa Yesu, nakuhitaji usiku na mchana. Haja ya moyo wangu ni kwamba nikae na wewe milele, nitembee na wewe, nikule na wewe kila wakati Bwana. Gusa maisha yangu. Oh, haleluya. Asante Bwana. Oh, nina haja na wewe Yesu. Haleluya. Oh Jesus. Haleluya. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Oh, haleluya. Nakuhitaji Bwana, sichi neno uwapo karibu, nipata lolote sitabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Hey, hallelujah. I need you Jesus. Nakuhitaji Bwana Yesu. Yesu anahudumia maisha yako. Bwana anagusa nyumba yako, anagusa familia yako. Fungua tu moyo wako, pokea baraka za Bwana maishani mwako. Yuko tayari kukaa na wewe, ikawa utafungua moyo wako aingie na aishi pamoja na wewe. Haleluya. Asante Bwana Yesu, asante. Haleluya. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikie, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Oh, haleluya. Oh, Rabashanda Rababosaya. Yes, Lord. Nakuhitaji, haleluya. Kaa pamoja nami Mfalme. Haja ya moyo wangu ni wewe ukae na mimi. Kaa na taifa ya Kenya, kaa na Wakristo, kaa na watumishi wako Bwana. Fungua waliofungwa, okoa, inua mioyo iliyoshushwa Bwana, kila mahali ulipo. Haleluya.
Wewe ni Mungu utuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu upasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mutuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mutuliza mawimbi,
Sunderland wakitumia jina jipya la klabu la Simba iliwachukua miaka miwili kujipanga kurudisha makali yao katika ligi kuu. Mwaka 1973 walitwaa tena ubingwa wa ligi kuu daraja la kwanza, ingawa waliporwa tena na Yanga mwaka 1974. Hivyo historia ya klabu ya Simba hii mpya ilitoa ubingwa wa ligi kwa mara ya kwanza mwaka 1973 na mara ya mwisho ikiwa ni mwaka 2012. Miaka ya 60 na 70 Simba walikuwa imara sana kwenye scouting ya wachezaji. Timu nyingi Dar es Salaam zilitegemea matawi ya klabu ya Simba ambayo yalikuwa yakitumika kulea vipaji wakiwemo Simba yenyewe. Na matawi maarufu wakati huo kama Morning Stars, Ilala Staff, Canada Dry na Liverpool yalikuwa matawi ya klabu ya Simba. Pia timu maarufu wakati huo za kulea vijana kama walivyo Bombom hivi sasa. Wachezaji mahiri na waliokomaa vyema walikwenda klabu ya Simba kwanza na wengine kwa vilabu vingine, lakini sio Yanga. Historia ya mwisho kwa mnyama huyu kwa miaka hiyo ni mwaka 1976. Huu mwaka klabu ya Simba waliitwa mashujaa wa jiji la Dar es Salaam kisoka baada ya kulirejesha kombe la ligi daraja la kwanza kwa mara ya kwanza kuanzia mwaka 1975. Kombe hilo kuchukuliwa na timu ya mkoani, yaani wababe wa mji Kasoro Bahari Mseto. Wakati huu ndio Simba walikuwa na wakali wake kama King Kibadeni, kipindi hicho ambacho Simba walijiwekea historia yao ya kubeba ubingwa wa ligi mara tano mfululizo mwaka 1976, 77, 78, 79 na mwaka 1980. Baada ya hapo mnyama alipotea msituni hadi aliporudi tena kwenye ubingwa mwaka 1984. Naam, mtazamaji, asante kwa kuchukua muda wako kusikiliza makala hii fupi. Ni kuombe usubscribe channel hii ili uwe kwanza kabisa kupata video zetu nyingine zitakazoendelea ndani ya channel hii. Asante na karibu tena katika channel hii kwa mara nyingine.